Kama ndio kwanza unaungana nasi, ni Channel 10 Habari, na sasa moja kwa moja tuungane na Baraka Ngemba kwa habari za biashara na uchumi. Karibu.
Na asante kutoka studio. Na sasa ni biashara na uchumi. Chama kikuu cha msingi na ushirika cha Umoja Liwale kimekamilisha awamu ya pili ya ujenzi wa ghala na kuzindua kabisa mizani mikubwa yenye uwezo wa kupima tani 250 za mazao ikiwemo korosho iliyogharimu shilingi milioni 139 kutokana na mkopo na ushuru wa chama hicho. Hatua hiyo inafuatia mrundikano mkubwa wa mazao ikiwemo korosho katika ghala kuu la Liwale baada ya kupitishwa na Bodi ya Korosho Tanzania kukusanya zao hilo kutoka kwa wakulima wilayani humo. Taarifa ya mwanahabari wetu Abdul Azizi Ahmed inasomwa hapa studio na David Ramadhan.
Akizindua ghala hilo wilayani Liwale, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameagiza halmashauri wilaya hiyo kuanza kudhibiti mapato pamoja na kufuatilia takwimu sahihi za mazao yanayotoka wilayani humo ili kulinganisha na takwimu zinazoonekana katika vibali vya usafirishaji. Kukamilika kwa ghala hilo lenye uwezo wa kuhifadhi tani 7,000 za mazao ambalo limegharimu shilingi milioni 602 kutasaidia chama hicho chenye wanachama 750 kurahisisha utoaji wa mazao mbali ya kuchangia pato la chama hicho kutokana na tozo mbalimbali za upimaji.
Kama kuna mtu yuko Umoja AMCOS halafu kashindwa hata kujenga nyumba ya bati, huyo namsikitikia sana. Kama mwenyekiti mnaye mwanachama wenu hajajenga nyumba ya bati, kwa mafanikio haya yanayoona mamilioni kadhaa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja AMCOS Hassan Mpako pamoja na baadhi ya wanachama wametoa maombi kwa mkuu wa mkoa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara kati ya Masasi na Liwale na Liwale na Ngurukuru.
Kama ilivyozungumzwa, tunategemea tutaingiza mapato pia kama halmashauri itaamua kuthubutu kudhibiti mapato yake, basi wanaweza wakatoa maelekezo kwa wanunuzi wa mazao kwa mfano kama ufuta na mbaazi, wasitoe pale tena kusafirishia mazao mpaka ikanyage mzani huo.
Kwa muda karibu miezi 2. Na hii kazi hii thamani yake hasa kiutaalamu ilikuwa kama milioni 48, lakini kazi hii imetengenezwa kwa milioni 31 kutokana na kujisaidia mimi mwenyewe, sababu mimi ni mwanachama wa hiki chama cha Umoja.
Tusaidie kitega uchumi chetu kiweze kufanya kazi, tuweze kukihudumia, na sisi machungu ya kuchangia tuweze kunufaika nayo.
Serikali kwa makusudi itujengee miundombinu ya lami kutoka Mtwara hadi Liwale ili iweze kukidhi na shughuli za wananchi wa Liwale na Liwale. Lakini sio kweli kwamba magari haya yote ukinyesha mvua